Nabeba napele, kumbe mi napeleka brand imesakiwa mtu, unaona, na mimi sikuwa najua, inachukua tu cotton, kumbe iko sealed, unaona, na ma seal tape nini.
Mhm. Ni damu.
Mimi nidhani ile tu biashara tunafanyanga.
Mhm.
Jeki kuna wale ukidai deliver unataka kitu itoke ka mtaa kupate area, unaona, so inabidi yuko job inapele cheki.
Yeah. Mhm. Napeleka. Yeah.
Baadaye saa kukuja wanakuja tunadhani makasi, kumbe wanakuja wanaingililia hapo hivyo kwa job na uko nyuma, kumbe kuna hiyo service na yao, unaona eh?
Mm. Mhm.
Kumbe wengine watoka hadi Nigeria, unaona eh?
Ni international business.
Wanakuja juu unajua devil naye hakuna mahali ukimpatia chance hakuna mahali hawezi kuingilia, unaona eh?
Yeah. Mm.
Jua hiyo ni spirit eh? Lakini sawa walikuwa watumika kutafuta, baki na mavijana wanne, alikuwa mademu wawili eh?
Yeah.
Alikuwa mwa sacrifice, unaona. So maboy juu maboy unacheki situation wenye iko wanajifanya mamanga, unaona eh?
Mhm. Mhm.
So wakubaliani na Buda, mwingine unamkuta anaishi Dando, mwingine anaishi Paipu hivyo eh? So ni mashoti, unaona, wao angezana nao.
Mm.
Wakati sasa ndio nikamkujua huyu dosia na kongoa hiyo wing huyo mzae. So nyinyi mnatoa mizigo mnaziweka hapo kwa mdoa, unaona eh?
Mm. Mhm.
Weka kwa mdoa, ukikuja utakuta zishaingizwa na ni yeye mama amekataa kuzitoa pale, huwezi toa zifikisha hapo kwa hiyo mdoa, mnazipaka hapo hivyo, kuingiza ni yeye.
Mhm. Mhm.
Kumbe huyu mzee zenye analeta huko na kama analeta hizi mamisaraba zao mavitu zingine hapo hivyo, hadi unaona huyu mzee si kawaida, si kabile si watoi wa yu ama utupatie mawakasi wako.
Yeah.
So already alikuwa ametuchoose sisi, so tulikuwa on the process eh.
Mhm.
Muri alikabebwa na kindai, kumbe Muri alienda kaenda hivyo. Sasa tumebaki naye, tumezidi tu kuulizwa, kwani huyo Muri mwingine mlikuwa naye aliendanga, si hatujui, juu hatukuwa.
Yeah. Mhm.
Sasa venye mtu wa kukula kama mtu wa kukula mangoi.
Leo ni aje?
Poa sana, niko fiti sise.
Uko fiti? And mi niko fine. Huwa naweza keti chini na wasee nisikize stori zao.
Kweli.
'Cause naamini kila mtu amepitia life tofauti tofauti, na through kutell story yako inachanua msee mahali, inajenga mtu yani kiplani eh.
Kweli.
So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani? Mimi naitwa Mercy.
Yes, nice to see you.
Yeah. Mhm.
Mi kwa majina mi unaweza niita Moses Kamau.
Moses. Okay. Mose, life iko na panda shuka zake. So ningeomba utuambie life yako inaanzia wapi?
Life yangu nikianza kuelezea life yangu, nimepitia mambo mengi before nifike hapa.
Mhm.
Nimepatana na mingi njia ya panda na shuka, so, si ni the same to life eh?
Mhm. Mhm.
Na ni nature.
Yeah.
So nimepitia mingi, but the system, mi nimelelewa ghetto, nimelelewa Kariobangi,
Mhm. Okay.
mi nimefanya majob mob, lakini kuna mingi bado zimenipita, zinaenda nazifanyia kazi bado napoteza, lakini mi niko nafanya nikidhani nitajiinua, nakuta nashukishwa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
So nimepitia mingi, nime hustling, nime hustle juu chini, as long hakuna in this life lazima upatane na mashida ndio survive eh.
Mhm.
So mi Kariobangi nimepitia mingi, nimekuwa chokos bado, nimekunywa gum system bado, hata ukiniona unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwetu homeland ya mi nimezaliwa Nyeri, lakini kulelewa ni Kariobangi.
Yeah. Mhm.
So nikirudi na pale nyuma time nimelelewa Kariobangi,
Mhm.
nimekula vitu mingi, nimetumia mihadarati kaa zote, lakini kuna time nilipatana na dose fulani
Yeah.
Ngoja, umetuambia ulizaliwa Nyeri, lakini kulelewa ndo umelelewa Bangu. So ilikuwaje sasa ukajipata Bangu?
Nilikuwa nimetoka home sasa Nyeri, nijipate Bangu ilikuwanga kwenda kutafuta mazuri, yani venye naweza survive kwa hii life, juu bado life ni hard, unaona.
Yeah.
Lakini in that damn days sikuwa najua mambo ati ya business. Nilikuwa nimevutwa na msee mwenye alinivuta huko, alikuwa mtu anatumia vitu kaa zote, job yenye tunafanya inaficha mabaya zenye anafanya. Ikafika mahali nikataka kumuuliza swali, nikienda kumuuliza swali ananiambia nigoje, nikimuitisha pesa ananiambia nigo, lakini ananiuliza unaitisha pesa za nini na kuna kitu unaenda kununua, kila kitu unapata hapa.
Ngoja.
So mimi ikafika mahali nikaona swali yenye nilimuuliza ya kwanza ni kazi gani unanipea? Before nijue ni kazi gani huwa anafanya, alikuwa amekanga ka hoteli, lakini na huko nyuma alikuwa anauza mavitu kaa zote za kulevya.
Yeah.
So mimi ile tu tunafanya hoteli, lakini na huko nyuma nikajaribu kutaka kujua, kwenda kujua baadaye nakuta hata alikuwanga mtu wa anachukua watu anawambia anaweza peleka job majuu, naona anakwambia ako na maagent.
Yeah.
Nikafika mahali akaniambia anaweza nipeleka Turkey, naona Turkey, Turkey.
Anakupeleka?
So akaniuliza kaa naweza kubali kuwa driver. Nikamwambia hiyo sijasomea. Kwenye ananituma ati niende nikasomee, ananipeleka kwa mashida. Baadaye kugutuka udozi wake imetoka wapi, bado alikuwa ameingia na hawa mashaito madevil worship hao ya ma Freemason hao.
Yeah.
Lakini alikuwa anataka kunitoa kafara, naona. Najua nilikuwa mtu wa mihadarati, lakini hakuwa anajua mimi sasa nimekula kila kitu hadi za kujidunga. Unacheki kule bago bado kuna kuanga na mashida zako bado. So kabla ni survive hiyo situation, kabla nigutuke, anakuanga wa mashaito nikuniambia ako na maagent Mombasa. Sasa ako na maagent, ma client, unaona. Ananiambia ni ma social workers bado. Yani huwa wana contribute pamoja. Kaniambia naweza nisomesha hiyo driver ndio anipeleke Turkey. So shida ilikuja kitu moja sister, mimi nikaanza kupelekana na liviti ya kule Bago. Nikakuwa ananituma hadi Dando, ananituma Uyole, lakini Kenya ananipatia, ananiambia nende deliver, nacheki niende nipeleke na nisifungue nini package.
Uende?
Mi nabeba napeleka, kumbe mi napeleka brand imesakiwa mtu, unaona. Na mimi sikuwa najua, inachukua tu cotton, kumbe iko sealed, unaona, na ma seal tape nini.
Ni damu.
Mimi nidhani ile tu biashara tunafanyanga. Jeki kuna wale ukidai deliver unataka kitu itokee ka mtaa ikupate area, unaona.
Yeah.
So inabidi yuko job inapeleka.
Napeleka.
Kabla nijue hizo bag, hiyo box ndani iko na zile blood bag zile za hosi. Kumbe alikuwa mtu wa kutoa na kafara. So baadaye ndio nigutuke, nikasikiza wase wawili watatu, kumbe nao wamepitia tu hiyo hali.
Yeah.
Mi kitu yenye nilishukuru tu kwa Mungu ni kuwa alinitoa kwa hiyo shida, unaona. Juu kabla nigutuke ninatumia hizo mihadarati nini, mi sikuwa najuanga, lakini nilijipata kulingana na ile situation nilikuwa. So mi kupeleka mamzigo, mi tu kama kawaida naitisha do, naambiwa goja, kuna kitu nakosa. Msana kulipia keja, ukidai ati ni luku, anakuchukua na ndaye, unaenda anakuchukulia maluku, lakini hakuna do, nakwambia gojea mwisho wa mwezi. Mi nimelewa na mzazi mmoja, sina buda, nimelewa single mother. So mi nilikuwa nataka nifike pale mbele Juu mimi hata kusoma nifikanga 8.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So kuulizwa swali aliniulizanga umefikisha ujanja ya kusoma hadi wapi? Mimi nikamuuliza, nikamwambia hadi study 8.
Mhm.
Akaniuliza naweza taka kusoma ama nataka anifundishe course.
Mhm.
Mimi nikamwambia juu niko na haja ya kuinua mzazi wangu, mimi acha nichukue course.
Yeah.
Akaniambia hebu kwanza ingia kwa hii job ndio nikuone kana kusoma mamambo. Wakati mmoja akanialika kwake nyumbani, alikuwa mtu wa kukaa na huku Kikuyu, so sometimes tulikuwa tunaenda ananipatia majob za huko home kwake, lakini bado tutarudi hadi Bago.
Mhm. Ehe.
Ni siku moja ikafika, madhe alikuwa anadai, ananiuliza unafanyanga job na sijaiona kitu umenisukumi.
We? Mhm.
Siku ya kwanza akasukumiwa 5K.
Wazazi hudai doo akija ukomboka. Mhm.
Juu unajua umemwacha na huko na wewe umeenda mtaa, so anajua umeenda mtaa kutafuta mbo.
Yeah. Mboka.
Nikamwambia usitumie madhe 5K basi, akamtumia.
Mm.
Kumbe yeye bado alikuwa ni wale watu wanatumwa, wanaambiwa tunataka utoe kafara fulani uzidi kuwa dozie, unaona eh?
We? Mhm.
Lakini yeye ukimuona tu unaona tu hata mtu anaenda hadi church nini, ndai ako nazo, ako na madoo, mse mtu kanisa ukimwangalia, lakini ndani yake si mse true, unaona eh?
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini the way anatoka unampatia the respect eh.
Mhm.
So baadaye ikakuja nikagutuka baadaye, huyu anakuanga agent mmoja wa madevil worshippers eh.
Mhm.
Wakati mmoja akaniambia kuna mzigo inatoka majuu inakuja port, unaona eh?
Mhm. Yeah. Mhm.
Kule coast eh. Akaniambia sitaki niende na wanadai tuende nawe.
Na wewe.
Namuuliza unasema ni kitu inakuja, so kwani rada ni gani?
Mhm.
Kumbe na yeye analetwa mihadarati anauza, lakini wale bado ni mabrad saka, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Yani wale wanatumika na ushaito ndio wa survive eh.
Mhm.
Mi bado hata kama nilikuwa natumia mihadarati, mi nilikuwa mtu mcha Mungu juu madhe alikuwa ameniguruisha hivyo, unaona, hadi situation yenye niliachanga ikiwa kwa home.
Mhm. Mm.
Mimi nikitoka home nilikuwa mtu na believe ja, yani nilikuwa believe Mungu eh.
Mhm.
Ndio nijue natolewa kwa uzuri wa Mungu. Huyo mtu namwambia mi nilikuwa mtu kanisa, unaendanga church gani?
Yeah.
Yeye kuniambia church yenyewe naendanga, lakini every Sunday mfungui job.
Mhm.
So mi juu job iko hapo, umepewa keja, unaona eh? Na unashinda huyu mtu mbona amekuwa polite kwa hiyo, unaona eh?
Yeah.
Yani anakustandia kila kitu eh.
Mhm.
Issue ilikuwa moja, nilikuwa nataka nimjue zaidi, unaona eh?
Yeah.
Nikaenda kumjua zaidi
Ujue ni yanajihusisha na nini.
wewe hataki nimjue ndio nisijue siri yake.
Mhm. Yeah.
Baadaye nikagutuliwa na saa wenye wamewekania job, si ni wa mapasa job yake iko hapa, kuna hawa na kuna hawa yako katikati eh.
Mhm. Mhm.
Naye alikuwa amekodi, so kulikuwa madhi alikuwa hapo hivyo, alikuwa aitwa Washiro.
Yeah. Uh-huh.
Yeye niuliza, kijana umekubali kufanya kazi hapo? Nikamwambia mimi nataka kuinua tu madhe juu nilimwacha situation haikuwa fine.
Mhm. Mhm. Yeah.
Naona najua mi nimekuja mtaa kutafuta, sikuwa hata hiyo time sikuwa na wife.
Mhm.
Naona so nile kwanza nitafute venye naweza rise ndio niwe surviving kwa life before saa ni get married eh.
Yes. Mhm. Mm. Uh-huh.
Kenye mimi napatana nayo, napatana na watu wote.
Yeah.
Yani unaona mtu yeye sana anakuonyesha roho safi, lakini ndani yake
Mm.
kumbe si binadamu, yani mnyama.
Mhm.
Unaona, kumbe nikaa uwekwe katikati ya simba na uko peke yako, simba ni tatu, huwezi jitoa hapo.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Unaona, so mi juu ya ile uzuri alikuwa anionyesha, ilibidi tu nikakubali juu niko na haja ya na madhi asisafe.
Yeah. Ya do.
Yani ile situation nilimwacha sikuwe hiyo, unaona eh?
Familia manze. Mm.
Na juu tulikuwa tumezoea tuko wawili, mimi na sister yangu eh.
Yeah.
So sister alikuwa shule, sasa mimi after nimemaliza nimefanya hadi 8, nikamwambia madhe badala nisome hadi sec, kamwambia hiyo rada sister atasoma hapo pengi, acha nitafute venye tunaweza survive eh.
Mhm. Yeah.
Juu tuko watatu, buda yumo.
Mhm.
Madhe nikimuuliza buda hadi wale waje niambia, unaona eh?
Alijitoa. Mhm. Mm.
So mimi nimegrow nikijua sina buda, mamangu ni yeye budangu na ni yeye bado madhe eh.
Mm.
So tu tukabidi tu na survive tu na situation yenye nilipatana nayo, na juu nataka kurise, so nakubali job yote ni do.
Yeah. Mm.
Lakini huyo dozi baadaye kuniambia rada ende nipeleke nisomee sau driver ndio anipandishe saa taki eh.
Uende sasa Mayolo.
Eh, kumbe wale wanakuwa wamechora kitu moja.
Mhm. Yeah.
Saa yeye kupatia agent, agent huyo atakuonyesha kupeleka majuu, anakutolea hadi mapassport fake, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Lakini wewe unajua saa juu hujui, so unaona inabidi tu unakubali.
Yeah.
Saa hizo saa hujajanjaruka eh. Unaona mtu akitu ametoka Moshadha kuja mtaa, kuna wenyewe wanakujanjarushanga, unaona.
Mhm.
So hiyo time sikuwa mjanja, sikuwa najua kitu imbo, sikuwa najua ni kitu fake.
Mm.
So kuja kiba passport nini, anakuja na hizo ma document zote hapo, ananiambia job iko, so ni wewe umebaki, unakubali nikulipia hiyo driving na nikuonyeshane na agent uishie Turkey.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia mimi hakuna kitu nimekataa, as long ni mali napata dowe.
Yeah.
Sisi acha nikwambie,
Ulikuwa ready kwa vitu yoyote.
as long ni venye yani nataka family survive eh.
Mhm.
Azeki sisi nikwambie nimepita before saa ifike mahali ati nikubali kwenda hiyo driving,
Mhm. Yeah.
akaenda akanionyesha na masista wake, mabro wake, anasema ni mtu familia, alikuangana tu junior tuwili tudeme,
Mhm. Yes.
lakini bibi akuwa anatoka kwa nyumba.
Mhm.
Kumbe hiyo job wanafanyanga hiyo hata na bibi yake wote
Ni family business. Mm.
ni ma brand saka hao, unaona eh?
Mm.
So madhi ya kuwa toka nje juu watu uko kulikuwa walikuwa dina place walikuwa wana hide mambo zao, hata majunia wao wako wanaingia, unaona eh?
Yeah. Mhm.
Ni kama venye unaweza jenga nyumba lakini chini kuna ile ya down, unaona eh?
Mm. Mhm.
Ground floor kuna ile chemba ya vitu za yu, unaona, secret room eh?
Mhm.
Na hata kukaribia hapo ungekaribia, unaona, lakini vitu zenye mnadai zinatolewa, yaingia zitoe ziweke hapo, imchukue mweke kwa gari alafu mpeleke.
We. Yeah. Mpeleke.
So kabla ni discover huyu mtu ameingia na udevo, unajua bila hata kuna vile mtu anaweza kuangalia uone we msee venye anansorola akona kitu, lakini anashindwa anaweza kuanza wapi eh.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kumbe alikuwa ametoa watoto wengi aje kafara, anatoa hadi kwao homeland eh.
Mhm. Yeah. Mhm.
Anawatoa mshadha kwao anawaleta eh.
Mhm.
Waikuja ati alipotelea mtaa. Unaona mavijana hadi mademu. Ndio nakumbuka hiyo time huyo madhi nakwambia alikuwa neighbor wa hiyo job yake.
Mhm.
Huyo ni yeye alikuwa, yani alikuwa anamjuanga juu na yeye alikuwa mwaminifu.
Mhm.
Unaona eh? Yani alikuwa anajua, alikuwa ananiambia "Ai, huyu mtu simuonangi mzuri juu hata kuna wengi sana wamekuja, si wewe ati wa pili ama watatu wamekuja we
Mhm. Wengi.
huyu msee na yeye anaendanga anakuja na ma agent wanakuja kwa hiyo job yake.
Mhm.
Kuna place walikuwa wanaenda acha niseme tu nikaa kusari eh.
Mm.
Walikuwa wanaenda kuomba, unaona eh.
Mhm.
Wanavutana, unaona tu manganya zenye zina stand up hivyo,
We.
si ati ni gari dogo tupate pole box hapo.
Mm.
Mm-mm. Unapata Mercedes, unacheki eh.
Eh. Mhm.
Unapata mtu ako na Mercedes, mwingine amekuja na kicheveriot, unacheki eh.
Mhm.
Mwingine akuja na kihama na kikona ma black mawi hizo sama, hakuna kurudisha ati window chini.
Yeah. Mm.
Mm-mm. Uko ndani, akiwa ndani anakuona, lakini ukiwa nje huwezi mcheki.
Mm.
Baadaye saa kukuja, wanakuja tunadhani makasi, kumbe wanakuja wanaingililia hapo hivyo kwa job na uko nyuma, kumbe kuna hiyo sabizina yao, unaona eh?
Mm. Mhm.
Kumbe Wengine watoka hadi Nigeria, unaona eh?
Ni international business.
Wanakuja juu unajua devil naye hakuna mahali ukimpatia chance hakuna mahali hawezi kuingilia, unaona eh?
Yeah. Mm.
Jua hiyo ni spirit eh. Lakini sawa walikuwa watumika kutafuta rada za venye wata survive wadozike, yani asikai hata kitu.
Yes. Mhm.
Kenye ilifanyanga sana nijue, kuna time tuliendanga place fulani, akaenda kabuy pork, unaona yeye asi ati anabuy kule, anabuy apeleke tule tudota twake tuwili eh.
Yeah. Mm. Yeah. Ah.
Na hakuwa anakubali mambo na pork.
Uh-huh.
Yeye mwambie aende kule manyama choma nini, yani mtu yani anaficha wale wasio kuchezea inaitwa, acha tuite hide and seek eh.
Ni ya watoi. Mm.
Na mzee anakuficha lakini anakucheki.
Hataki uradanishe.
Anacheza hivi na wewe anajua uko vile, so hataki urade form zake.
Mhm. Yeah.
So ilibidi na mimi nikataka kujua sana, nika insist eh.
Mhm.
Akaniambia unataka kujua zaidi ya hapo ama unataka kazi ama unataka pesa?
Mhm. Yeah.
Nikamwambia mimi nafanya job, nimetoka huko kuote juu ya job.
Mhm.
So, job ya mimi unadai ni job nafanya napata do.
Mhm.
Akaniuliza mara ya kwanza, na utaweza?
Mhm.
Nikamwambia as long unapata do, hakuna job siwezi do.
Kichele.
Unacheki? Unajua mtu mwerevu naye hawezi chekesha tucheri, unaona eh?
Yeah.
So inabidi unajituma ndio upate kenye una target eh.
Yeah. Mhm.
Ikafika place ananiinsist, ananiuliza ulisema unataka pesa? Namwambia eh, juu ndizo nilikuja kutafuta Nairobi eh.
Yeah. Mhm.
Ambia sawa. Akaniambia na ukiwekewa job utadu ama uliamua kwenda majuu, unaona eh?
Mhm.
So mi ananipeleka hivi ananipeleka hivi, unaona.
Mhm.
So mi niko rada niende hiyo majuu,
Mhm.
familia mi itakula shida, unaona eh?
Mhm. Ah.
Ama nikubali afungue kabisa na ni mtu alikuwa niambia hata tuende achukue mabel za manguo afungue kajob kengine niwe na kadue.
Mm. Yeah.
Nikajiuliza hapa hivi tunafanyanga na hawa, kuna madem, kuna machali, mbona hawa na nimewapata hapa sijasikia mtu ananiambia stori zako.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nao juu unajua as long unataka do huwezi taka kujua sana, lakini mi nilikuwa na insist juu bado nilikuwa na ile knowledge ya kuamini Mungu eh.
Mm. Mm.
Nilikuwa mtu yani mcha Mungu, yani kila kitu nilikuwa najua siwezi bila Mungu, juu Mungu niye kila kitu.
Una ni God. Mm.
Lakini mtu ananionyeshaje hata naamini Mungu, kumbe Mungu mwenye naamini si yeye naamini, yeye naamini wale wa kule hivyo saa ma Indian Ocean eh.
Mhm. Yeah.
Sasa wale saa maziwi wale mashetani wa kule majini. Sasa alikuwanga mtu kaa huyo.
Mm. Yes.
So, nikajiuliza huyu mtu nikimwambia ati dada ya Bele ataniambia tuende hadi port.
Yeah.
Naona eh.
Mhm.
Nikafika mahali nikamwambia mimi excuse, naweza fanya hii job nimtoke hizo bill tuendee, nikidhani bill tumeendea nikuteni mimi najipeleka kwenye samini yao iko.
So. Mhm. Mm. Yeah.
Unaona eh?
Mhm.
Msedi ma signs zenye zilikuwa zimechorwa hadi kwake hivyo, nacheki zile mamboto mtu anaekanga picha ya familia, yeye alikuwa anaweka masign
Mm. Masaini tu kwa hao.
hizo mashaito, unaona hizo mapyramid za Egypt hivyo, yani masigns unacheki za madevo eh, si unazinga kweli anachora vitu zingine eh, wewe ukiangalia hivyo unaona ni picha, lakini ukiangalia kama side nyingine unaona kama huyo mtu anakuangalia, lakini ako kwa
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Unaona kaa kuna macho kwa hiyo image.
eh, hadi unaona kama inatoa machozi, lakini si machozi, unaona ni damu, na kumbe iko kwa picha.
Yeah. Mm.
Kulikuwa na ile, unaona ile mentality ya ku focus in your mind eh.
Mhm.
So anajaribu kukupeleka kwake akusome, aone kama kuna kitu unagundua eh.
Mhm.
So mi juu nilikuwa mtu bado mtu church nini, kuna zile masaini unaweza angalia hivi hata wewe mwenyewe una tense, unaona eh.
Yeah. Mm. Mhm.
Ikabidi juu nataka ile surviving na ile bado familia succeed eh.
Yeah.
Mi hata mi sikuwa na issue sana mimi kawa ile nilikuwa nimea samadhi na saa young sister eh.
Mhm.
Au tu ndio ilikuwa niko rada hiyo juu hiyo ni kitu niambia madhe badala nisome hiyo sek, acha nikasake rada na juu saa hiyo nilikuwa nimeenda nitafute rada ni focus sister asome zaidi ya hapo venye yani hata kama siwezi kuwa area
Mhm. Mm.
Kuna venye anaweza okolea mokoro. Unaona eh?
Yeah. Mhm.
Huyu msee akaniambia naweza taka patane na mzazi wako.
Mhm.
Nikamwambia mzazi wa mimi ni Nyeri. Akaniambia ina shida. Ina shida.
Mhm.
Na namba na nikampatia, nikapigia madhe. Nikamwambia habari mzuri. Wewe ni mama Mose? Eh. Mimi ni boss wake. Tulikuwa tu najiomba tu tukamtutembea.
Watembee kwenu.
But sasa tuongee ka tunaona ana kwa ana.
Kwa.
Madhe Junior ni mtu chache, alikuwa saa wale mamemba wachache, wale madhe wachache ndani.
Yeah.
Madhe akamuuliza, huyo mtoto wangu anaendeleaje? Jamaa juu ya ile vako, juu kuna Kenya na target kwa mi.
Mhm.
Anataka kunitoa from the right way anipeleke kwa wrong eh.
Mhm.
Lakini ananionyesha bado hiyo ndio right way.
Yes.
Nikamwambia na nataka kwenda kucheki madhe. Nikamwambia mko karibu, unaona eh.
Mhm.
Lakini sasa kuchekangi form zake hivi, nimwambia mimi usikie hata home sitaenda.
Mhm. Udai aende kwenu.
Juu nimeanza zile feelings, unacheki ma bad feelings zinakujanga zinaingia mtu.
Kuna venye mtu huwaza instinct tu zinakataa.
Hiyo kwa kitu ya ndani eh. Mimi kaniambia roho kaniambia zi. Afu hiyo kitu ya kwanza, hiyo ndio mtu.
Mhm.
Unaona eh? Yaani ilikuwa side mbili, lakini ya kwanza ndio ilikuwa ngori.
Mhm.
Na hiyo ndio nilistick nayo. Mimi nikamwambia mimi sitaenda home. Wewe unaweza bonga na madhe wewe.
Mhm.
Akaniambia na yeye zienda kasi huko.
Mhm.
Unaona eh? Baadaye kukaka ananiuliza tu vile ulikatanga twende tukasalimie mzazi.
Mhm.
Kamwambia mimi sikukataa. Mimi nilikwambia kazi si unataka kumsalimia. Juu mimi namjua ni amenizaa.
Mhm.
Wewe unataka kumjua, wewe unaweza jipele. Kumbe anataka kuenda. Unaona kuna wenye ushaito bado ukiangalia mtu kwa macho, kuna venye huwa hata unaamini Mungu, kuna venye zinakatananga eh.
Yeah. Mm.
Unaona huyu mtu kuna kitu unique kwake.
Yes.
Unaona eh? Kumbe ile hypocrite alikuwa nayo ndani yake, hiyo ndio ilikuwa noma.
Mhm.
Unaona eh? Msee time zote kila after wiki alikuwa atoa kafara every Saturday.
Mhm.
Na every Saturday so kuna wale manaija walikuwa wanakuja wamtoa dima vitu zenye amevaa kwa shingo, hizo mabring zao nini, masain tu ni za kule.
Mhm.
Kwa hiyo hii mafreemason hizo.
Yeah.
So wanakuwa na masain zao na kuna venye wanajuananga.
Mhm.
So mi nikajua wewe mzai na wewe unaona tu kijana mtulivu, lakini nilikuwa na hiyo time nilikuwa nakula dawa, mabangi, pombe sikuwa natumianga, lakini hakuwa anajua.
Yeah. Mhm.
Lakini ananiambia na kijana ni aje leo umeboeka hivyo?
Na. Mhm.
Kamwambia mimi niko poa boss. Nini unakosa? Anamwambia hakuna. Na uko job hapa usikosa kitu, na unajua niko area juu yako na wewe uko hapa juu ya.
Mhm.
Na juu venye nilikuwa na work hard juu kuna Kenya na target, alikuwa ananitambua.
Yeah.
So hata tukienda ati kufanya shopping ya hiyo business yake, hakuwa anaenda na hawa wenye nilipata.
Mhm.
Unasikia mtu kuna mwenye amefanya hapo miaka 3, kuna wengine unasikia mwingine amefanya siku 3 ametoka, hata anakuja kuuliziwa.
Mhm.
Kumbe alikuwa anatoa ma sacrifice every Saturday.
Na ngoja kidogo.
Unaona?
Main job yako ilikuanga gani hapo?
Alikuwanga amefungua hote. So ile ya kupika machipo unacheki hizo ma sauce, masamusa unaona.
Oh. Oh.
So palikuwa pana chrome.
Mm. Mhm.
Unaona, alafu papo mbele palikuwa na bucha. Unaona? So yeye ngumu sana ungemuona hapo. Ukimuona hapo unajua amekuja kuchukua hesabu ama kujua nini yuko aende ama atuma.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
So mimi nilikuwa hapo kwa bucha, kuna mwenye anakata, mimi kazi yangu ni kuzikatakata nafunga eh.
Mm.
Huyu anasema ni ile huyu anakata kg, mimi napatiwa nakatakata nafunga eh. Unacheki hizo mateka, wewe unaenda tu kuspin. Hiyo sasa.
Mhm.
Huyu msee alikuwa hapa kwa bucha, alikuwa mzae, tuseme alikuwa about tuseme 40 years eh.
Mhm.
So aniambia hapo amefanya miaka 10.
Mm.
Unaona eh?
Mhm.
Kumbe hata yeye bado ni mmoja wa. Unaona eh?
Mmoja wa hii group sasa.
Oh, unaona eh? Lakini hawezi kuambia hata yeye juu kuna kenye bado anaficha. Na juu yeye alikuwa kwa hiyo group, sasa ikabidi nitake kumuuliza bado yeye na huyu boss, wewe ni wewe naona hapa, wewe ni wewe mzee wetu, Huyu boss anakuangaje? Kaniambia boss anakuanga poa. Shida ni ukatanwe na venye anataka, unaona eh?
Anataka.
Nikamwambia Samia kuna kitu nimekataa yake. Lakini alikuwa ananipatia information, anakuanga na rada ya kupeleka watu majuu. Kaniambia naona eh. So mzai na yeye huyu anakuanga hapo job ya bucha, alikuwa amesacrifice hadi madota wake, unaona eh?
Yeah. Huo mzee wa bucha.
Lakini sasa alikuwa amebaki na mavijana wanne, alikuwa mademu wawili eh. Alikuwa amewa sacrifice, unaona? So maboy juu maboy unacheki situation wenye iko wanajifanya mamanga, unaona eh? So wakubaliani na buda, mwingine unamkuta anaishi Dando, mwingine anaishi Paipu hivyo eh. So ni mashoti, unaona, wao angezana nao. Wakati sasa ndio nikamkujua huyu dosia anakuanga hiyo wing. Huyo mzae alikuwa ananiambia kitu lakini najijazia, unaona eh? Sile ana open ati yote ati ni mese indirect eh? So alikuwa anapitia njia mbali ndio akuje hapa hivi eh? Ananizungusha, lakini mentality yangu inanionyesha mzae kuna kitu anamaanisha, lakini acha kwanza nimsikize. Kumbe baadaye mzae ilibidi anipasulie siri tukiwa wawili, kaniambia we huku kuni ukae na ujanja, we naona we umetoka Moshadha kujua ni tao, kuna mtu wako hapo juu yako na kuna mwingine anahitaji kitu iko ndani ya.
Yeah. Yako.
So kabla nijue anaongelea kitu yenye iko ndani yangu ni nini, kajaribu kufikiria kupiganisha mamind, nikaona huyo anaongelelea kitu gani, nini iko ndani yangu.
Yeah.
So nilikuwa nadai ni ile ukindness wa mi ama ile kutulia kwa mi ama kuwaka hard.
Yes.
Kumbe anamaanisha damu ya mi, unaona eh? Sasa nijiuliza hii kitu yenye iko ndani yangu kwanza. Nikakaa hivi nikashindwa, Mose ina unakulanga mabangi, nasemanga hiyo inakuanga sixth sense eh?
Ehe.
Kumbe mi sipotei. Huyu mzee ilibidi akaniambia hivyo, usikii boss naye akakuwa amefika venye tu alimrushanga macho hivyo wa usikii, ilibidi hata yeye aache job.
We.
Alikuwa anaacha job anaendewa. Huyu mzee naye hataki kunionyesha ile serious thing ati alikuwa na talk true thing, yani nionyesha nikaa kujoke. Mzee kuangaliwa tu hivyo na boss kuingia hivyo, kwanza kaitwa chemba, enda kuulizwa ulikuwa unaambia Mose nini?
Ha.
Wewe si unajua, wewe si unajijua saa hizo mamambo eh? Wenye
Hii story ifai kutoka.
wewe unajua unafaa ikae ndani yako ijulikane na wewe mwenye na wenye mko nao, unaona eh? Huyu unamwambia akijua aende atoboe siri utafanya, unaona eh? Wenye wasa walikuwa na huko hivyo kitchen ndio walikuwa kuniambia kwa nini huyo mzae anashushiwa na boss juu yako? Mbea mimi kuna kitu yenye tu tunabonga, hata si issue, pengine ni stori za. Anakuja niambia si tunasikia akiambiwa siri akae nayo, afai kukupatia siri.
Yeah.
Nikauliza siri tena? So ndio nijue ati siri yenye inafichwa hapo hivyo. Ndio boss alikamtu akanishtua, akaniambia Mose, kuna mahali nataka tu tuende na wewe. Tukaingia kwa ndai, kuingia kwa ndai sasa ni ile anaenda akinihoja hoji venye huyo mzae wa kabucha kuniuliza mambo mob.
Tumaswali maswali hivi.
Sasa mimi najifanya hakuna kitu tukombonga issue zao. Mzae nimeona mmeanza kusikizana na huyo mzae kabisa eh. Mwambia as long tu ni workmate wa mi lazima nitafute hiyo sikizano. Juu siwezi hata mi peke yangu, hakuna mtu ajiezanga eh. Ananiambia oh, sawa, lakini hakuna kitu amekwambia imekuingiza baridi. Mwambia mimi siwezi ingia baridi juu najua ni pesa natafuta, ni pesa natafuta.
Yeah.
Ikafika mahali huyu mzae anataka kunifichuria, kumbe alikuwa rada niende ajue home, ajue venye naweza sacrifice nani Nikiingia
Aangalie ile anataka.
Pale hivyo chini penye nimetoka, ajue akiingia hivi ata sacrifice buda ama ata sacrifice madhe ama.
Mhm.
Nikajaribu kumudhimira, nikaona huyu akijua na wazazi wa mimi na ajue mzazi na ajue sister nisha wa lost, unaona eh?
Mhm. Aki.
Juu hata anaweza enda hata kasi huko juu already ashajua home eh.
Mhm. Mhm.
So mimi nilikuwa bado ile instinct ya ndani ilikuwa inanionyesha huyu msee si mtu sure, unaona eh?
Mhm. Mhm.
So ikafika mahali nikabidi nikajiita tu kwa mkutano, mimi na roho yangu, juu hata penye
Cheki, kabla ujiite ka mkutano, ulisema hapo nyuma kuhusu sacrifice every Saturday. So ulikuwa mnajuaje sasa anafanya sacrifice ama ilikuwa inafanyikaje?
Hizo sasa kuna venye au my agent sasa eh.
Mhm.
So ulikuwa nakuja na hizo magari mazito mazito, unashindwa gari hii kwani urezo amekuja area anakuja kukula kalanja area na anakujanga every sato, unakuta ndai zenye ziko hapo ziko tu kwa hapo hivyo kwake jobe, wote wanatoka kwa mandai kama ameingia sasa hapo hivyo place yako kwake.
Mhm. Mhm. Yeah. Hiyo chemba sasa. Mhm.
Na wakipita wanapita kama wameenda hadi kwa kitchen, wanatoka kulikuwa chemba saa na uko nyuma eh.
Mhm.
Lakini kuna keja moja ikuwa inafunguliwa, hata ukiwa kulikuwa manager alikuwa hapo, hata alikuwa na key za kuota, lakini hiyo keja ilikuwa tu ya funguo moja na ilikuwa na yeye na ilikuwa inatoka karibu na yeye.
Mhm. Yeah. Mhm.
So kabla sasa tu nijue nijaribu kushikanisha hiyo mambo yote, every Sato au wase unasikia wamebonga mavitu huko ndani, lakini huwezi sikia, unasikia tu kwa umbali every Saturday.
Mhm. Yeah. Masauti tu.
Kumbe inao hawa wana kama wanatuambia hebu chukua hizi mabox mweke kwa zile gari.
We?
Sasa ni zile packed zile za tubag twa blanda na tumesiliwa na ma tape, unaona eh, naziingiza kwa mandae.
Mhm. Yeah.
Ah, wasee wakikucheki tu hivyo na macho hadi unaingiza njeve tu, unaona eh?
Mhm. Yo. Mhm.
Macho tu inakwambia huyu mtu si mzuri.
Mhm.
Unaona kama venye unaweza angalia mtu hivi uone huyu ni karao, unaona eh?
Yeah. Mhm.
Juu hiyo instinct yako haiwezi kudanganya.
Eh.
Macho tu inakwambia huyo ni karao, kulingana venye ameniangalia huyo ni karao.
Mhm.
Sasa wasee wanakuangalia wafocus na wewe waone, yani muangalie na macho kwa macho, unaona, aungeweza.
Mhm. Mhm.
Unakuta huyu msee vitu zenye amevaa tu hivyo ni dozia kila kitu, yani hata tuseme tu madozi juu tu hata zile mira wanakuja nazo hapo, si ati ndae ati ya kamita kamoja.
Mhm.
Unakuta ndae yenye inasimama hapo ni ya about 7 m ndae mzito mzito.
Mhm.
Au walikuwa wamekuja, si kulikuwa hadi na Wanaija.
Mhm.
Nikakumbuka wa Wanaija venye nilikuwa tu rada ya kuwatch watch tu movie nini huko, nikajua madevo na tu uchawi uchawi hivyo, unaona eh.
Eh. Mhm. Mhm.
Lakini saa wa watu hawaongeleshei mtu mwenye anakuongeleshea ni YouTube bosi, hata wakiingia ili ati wasalimie hakuna, hawezi kusalimia, wanakuja kama amepita kama ameenda.
Yeah. Mhm.
Bosi ni anamwambia acha watu niwaonyeshe mzigo nilikuwa nimewekea hapo, mtakuja mchukue mweke kwa hizo gari zao.
Yeah.
Si kama kawaida juu tuko job eh. So unacheki ni vitu juu ni mtu mabizi na mingi eh. Mtu alikuwa bado anauza hadi watu, unaona eh.
Mm.
Sasa kuwa acha kuwa blood sucker, alikuwa bado human trafficker, unaona eh.
Mhm.
Ulikuwa unakuta hata hiyo area watoi wana lost sana eh.
Mhm.
Wengine unakuta mtoi amepatikana mahali amedidishwa na ulimi, unaona eh.
We.
Wengine ako kwa siwe, unaona vitu kaa hizo eh.
Mhm.
Yani ile situation tu unaangalia tumashida shida tunakujia tu hiyo area.
Mhm.
Ausikii ati uwezi enda na hapo hivyo usikie ngori zingine, ni hiyo road tu, unaona eh.
Mhm.
Kumbe msee alikuwa anachukuanga watu hadi unawapeleka, unacheki place inaitwa Kware, bado huyo mtaa eh.
We. Mhm.
Alikuwa anaendanga huko. Sasa alikuwa atafutanga hadi machokosh, akwambia mi naweza kubadilishia hadi life, unaona eh.
Mhm. Yeah. Mhm.
So hadi hao manaija bado walikuwa wanaishi Kenya eh. So walikuwa na ma apartment eh.
Yeah.
Huyu msee alikuwa inafika mahali anakuuliza nini unakosa, unaona eh.
Mhm. Mhm.
Unamwambia hakuna. Juu msee amekupatia keja, amekupea mboka, wewe tu unajua Cheda ndio unafaa mwezi unafaa dosi, ndio mja kwambia usikae kosa kitu, ukitaka kitu nitishe.
Yeah. Mm.
Unaona eh? Ndi moja akakuja amebeba kabag, unacheki kabag katule tunabebaga cheda za bank eh.
Mhm.
Kana kaka holder tu kana kashika hivi kana katuka carrier bag, lakini saki big eh.
Yeah. Mhm.
Mara sometimes anakuja na hizi manager bags bado mnashikania nyinyi, mnaenda tu msingize mweka tu hapo kwa mlango.
Mhm. Yeah.
Funguo nimekwambia hiyo chemba ilikuwa funguo moja, na hata kuwa naitoa ilikuwa ameiweka kaa chini, so ilikuwa hata kidozi mambo kaa hizo, unaona yani hiyo kitu yani ni kitu yani alikuwa amekipina secret eh.
Mhm. Hey. Mm. You. Yeah.
So nyinyi mnatoa mizigo mnaziweka hapo kwa mdoa, unaona eh, ukiweka kwa mdoa ukikuja utakuta zishaingizwa na ni yeye mama amekataa kuzitoa pale, huwezi toa zifikisha hapo kwa hiyo mdoa, mnazipaka hapo hivyo, kuingiza ni yeye.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe huyu mzee zenye analeta huko na kama analeta hizi mamisaraba zao mavitu zingine hapo hivyo, hadi unaona huyu mzee si kawaida, si kama vile si msalaba sasa ile unaweza sema kaya kadho ama nini.
Mhm.
So baadaye ndio tukakugutuka, ilibidi tukahepa, unaona eh, tulihepa
Mhm. Mkahepa hii job sasa.
tukahepa tukiwa mamurio watatu.
Yeah.
Usikio mzee alitutafuta aje, kututafuta.
Ha.
Tunaenda tunaambiwa na bosi wenyewe alikuwa amepitia hapa, anaulizia tu vijana, anauliza vijana watatu.
Watatu.
Nikashindwa watatu, kwani na hatujaiba si ni sisi tunataka kumtafuta atulipe do zetu, unaona eh.
Ra. Hey. Yeah. Mhm.
Kumbe anatutafuta juu already alikuwa amesema akona watu wanataka kutoa rada.
Oh, nyinyi already nyinyi amewapangia. So hakuna venye mtamtoka.
Si hata watu ukimtoka unadhani unamtoka, kumbe naye anakuzaka, unaona eh.
Mhm. Yeah. Eh.
Na sisi tunasema tunaendaje, weza poteaje na kuna do zetu na anatutafuta, baada sisi tumtafute atulipe tuondoke.
Eh. Mm. Yeah.
Kumbe already alikuwa amepatia na assignment huko.
Mhm.
Niko na mavijana walikuja juzi watatu nini, unaona hizo mamambo alikuwa already amepeleka hizo vitu zote, so akaambiwa assignment yao tu watatu, na wasikuja pamoja mmoja mmoja na si na hiyo saa hiyo Saturday to Saturday.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Tukaenda, huyu madhi alikuwa ngapi hivi, nikwambia alikuwa sana neighbor wa hiyo wake yake, alikuwa mtu chache huyo wa Shiro eh.
Mhm. Yeah.
Baadaye tukapata na Washiro akatuuliza, ndipo mnatafutwa, kwani kuna kitu mmekosea kwa hiyo job?
Mm.
Akasema zi, si hata tulikuwa tunaenda shughuli zetu, naona eh?
Yeah.
Na juu tumeona job haifai, tukapata tulikuwa tunaenda kucheki place ingi.
Yes.
Unajua nyinyi mlikuwa mtolewe kafara. Ai, kamuuliza Washiro ati unatuambia, ambia mjajua huyo dozi wenyu ni nani?
Kai. Mm. Mhm.
Nikashindwa, kwani huyu madhi anachukia dozi juu anamkulia kama makasi, unaona?
Eh, eh.
Kumbe anabonga ukweli. Akatuuliza, mshaingia nyumba inakuanga na hapo nyuma? Muuliza nyumba, akamwambia si ni mizigo watu tunatoa kwa gari tunaambiwa tuweke hapo kwa mlango, lakini kuingia tujaingi, yetu ni yeye anaingia, unaona eh?
Kwamba. Mhm. Amje.
Akatuuliza, na mshaijiuliza mbona Saturday zote kuna kuwa na gari zinakuja hapa kanne na wanaingia wanaendana na huko?
Mm.
Ambia tunaonanga, lakini anatuambia ni maclient wake.
Mhm.
Kumbe huyu madhi, unaona sasa ni ile unakuta mtu ako na ile ufunuo ya mtu amefunuliwa yani vitu yani ile
Ako na ile ujuzi ya kujua vitu kaa hizo.
yani ilikuwa mtu church ndani eh.
Yes.
Usikii kukaka madhi akatuambia mmefanya vizuri sana, ni kuondokea juu nyinyi mlikuwa mnadaishwa.
Mhm. Mhm.
Muuliza sisi kwani tumefanya yenyewe kafara, si nimemwambia mlikuwa mtolewe kafara. Tukamuuliza na wewe madhi unajulia wapi hizo mambo zote? Ambia si ati kwa nini msidhani ati nachukia boss wenyu ati tu job ni moja, lakini kwake kuwa kuna shika kuliko kwangu.
Mhm.
Unaona mi mambo yenye zinafanyikanga hapo, mi hata si, ni wengi wameandikwa hapo na kuna mtu atokanga na kitu, hata mwingine anapotea na anapotea kabisa.
Mhm. Ah. Yeah.
Kuna wengine bado hata wamechizi, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Huyu mtu alikuwa rada, alikuwa tu ameinsist kuitishwa majunia wake.
Mhm.
Najua hata ikupatia na majunia wake, alikuwa anachukuanga watu wenye anaajiri anawapatiana ndio wajunia wake waendelee kusurvive.
Mhm. Yeah.
Anaambiwa tunataka msichana, msichana na hepa.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Mtu anataka kijana, kijana huyo mnadhani ati ni job ameacha ama amechinjiwa akatafutiwa job ingine, anaenda missing.
Mhm. Mhm.
Unaona? Wakumbuka tu madhe, kuna time alituambia hapo hivyo, tulikuwa vijana sasa, tulikuwa hivyo watatu juu saa tumejua hiyo mambo,
Yeah.
hata nguo tu kuendeanga. Huyo madhe kwanza akatupeleka church, ila tunamuuliza unatupeleka church na si hata unaweza kuwa mmoja wao.
Mhm.
Tuambia zi, mimi nakuanga kama prophet, lakini kuna mwenye anaweza juu naweza kuambia kitu uonekana kudanganya.
Mhm.
Mlia unajua hata huyo bosi wetu atuambianga bado mtu kanisa.
Mhm.
Unaona, juu Sunday amfungui job, amfungui job.
Yeah. Mhm.
Yeye anamjua hiyo inakuanga day ya church.
Mhm.
Yeye anaenda shughuli zake. So wewe utajua tu ni mtu church, nyinyi kuna kufungua job.
Mhm.
Madhe akatuambia unamkiamini Mungu hapo hivyo, ukitaka mzuri tafuta job kwingine.
Yeah.
Na mimi si ati nachukia huyo boss wenyu, na si ati nyinyi ati hata ninyi nawachukia, mimi nawaokolea juu bado kuna wenye bado nimeokoleanga.
Mhm. Mhm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Tukamuuliza madhe, na usiku wewe bado mmoja umetumwa na yeye bado?
Mm.
Atuambia zi, mi church yangu naendanga church fulani, alikuwa wa ACK. Kama naendanga church fulani, bwanangu ni pastor, unaona eh?
Mhm.
So mi huyu mtu si ati namchukia. Hata unaweza ona tumesalimiana na huyo bosi wenyu na tucheke, lakini kwa ndani yangu mi namjua venye anakuwa.
Mhm.
Madhe hadi ashatuanza kutuingiza njeve hadi saa tunashindwa, tuko mtaa tunafanya.
Mhm.
So ile story anakuchapia ya huyo boss hadi unatetemeka na mkokorodi, ende kumpeleka church kwanza, enda mtoe hizo saa hizo spirit juu unajua saa tulikuwa tumeanza kukonkiwa na hiyo udevo.
Ilikuwa ishawachukua.
Ilikuwa already imeanza kutuingia juu already tulikuwa tumeajiriwa.
Yeah. Mhm.
Alafu zile bado do huyu mtu anadai kukudunga bado ni za hizo tu, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Na mtu ati pesa yake apeleki kwa bank, ziko kejani, unaona eh?
Mhm. Yeah.
Kuna mtu ati kejani ako na keja ya ni kaa safe, unaona safe yenye mtu anakuwa ameweka password, ako na keja ati ya cheda tu, hakuna kitu ingine.
Mhm. Mhm.
Ilifika mahali kauliza madhe, na hizo mambo zote unasema
Amejulia wapi?
unatuambia ukweli ama hata wewe ni mmoja?
Mhm.
Sasa yeye ameanza kutushuku, nikaa tumetumwa bado tu tumpime maito we.
Mhm.
Jeki, unajuaje, ulijuliaje huyu ni mtu Muluminati?
Mhm.
Ambia we, acha nimwambie nyi vijana, nyi ni vijana wangu we.
Mhm.
Wengi wamekuja na ni wengi wanafanyanga kazi hapa, na wakitoka hapa mtu ana lose mind, mwingine anakosa hata ujijui, hujui kwenyu, unaona eh?
Yeah. Mhm.
Ukikosa hivyo unakoseka. Nikamuuliza, akatuambia
Mhm.
ashaimwambia mambo na kupelekwa job away. Kamwambia kwanza mimi alikuwa ameniambia atani ni draw ya rada ya ku drive hadi tumane na maagent twende ta
Huko Taki. Taki.
nikashindwa huyu madhe tusiri utu tu wote ni unachujua unameza ama sasa ndio unataka kutuswallow ama lakini nikasikia huyu madhe venye na spirit venye anatema hiyo mistari yani
Mm. Ni yenye unajua.
nika vitu zile zote nilikuwa na shuku.
Mhm.
Hivi kwa mahali nikashindwa huyu madhe kwanza hiyo day tulienda akatupea dose. Juu alikuwa na maboi NGO yetu.
Yeah.
Siku niko about 20 years.
Mhm.
So hata hiyo time hata sikuwa nimechukua ID.
Mhm.
Nacheki. Na niko 20 years. Nacheki na sikuwa na ID.
Mhm.
Madhe tukaenda kwake ako na maboi rika yetu nini. Tunakaa hivyo tunabonga na mavijana wake.
Mhm.
Bado unaona amewagroisha na uchache.
Yeah.
So hata mara mob tuko kwa Bible, tuko about, yani unacheki kusoma watu verbs, unaona eh?
Mhm. Mhm.
Ndi moja tukitoka saa tumeambia huyu madhe ni aje, si hakuna job tunakataa.
Yeah.
Tumetoka we. Kijana mmoja alikuwa ametoka Kikuyu, mwingine alikuwa ametoka na huku Murang'a na huku hivyo kwa kina Ishongwa na huko.
Mhm. Mhm.
Sana mimi niko awe, mimi niko mbali kabisa na home.
Mm.
Mimi ni Nyeri na wao wako tu around eh.
Yeah.
Wako Kiambu County, ukiwa Kiambu kwa mtaa, unaona eh. Nikamwambia kwetu ni mbali. Na juu mimi nilikuwa nimekuja juu ya labda kutafuta do. Ndio tuweze ndio mzazi wa survive na mwenye niliacha naye msiste eh.
Mhm.
Madhe akatuuliza unaweza fanya job gani? Nikamwambia kuna job mimi siwezi do as long inatoka do eh. Job yenye siwezi do ni job natumika na sipati pesa.
Mhm.
Unaona eh?
Yeah.
Madhe kwanza akatuvuta tukakuwa tumetulia kwake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mhm.
Ikafika Sunday akatupeleka chache. Sasa tumeanza kuingiana, madhe anatuambia hakuna kitu mimi nawaitisha, tulieni, ukitaka kitu wewe naitisha, wewe doza hadi huku, wakati utapata job wewe si utaenda job, lakini msirudi wapi huko.
Mhm. Yeah.
Unachekia watu wa mashaito bado, unajua bado hiyo inakuanga spirit eh, watu wa mashaito eh.
Mhm.
Siku mzae alikuja sasa tumetoka church hiyo Sunday, amekuja hapo kwa job ya huyo madhe za Washiro wako Shiro yuko hata hajatokea kanisa.
Mhm.
Nasikia ni yako na vijana wangu wachekie mwenye anaulizwa sasa ni mwenye ako hapo hivyo anaachia nguo, yani mwenye ana manage hiyo job eh, na manage hiyo job ya Washiro.
Mm. Mhm.
Anasema una vijana watatu walikuwa na wenye walikuwa wanafanya hapo pako walikuwa nao, lakini sasa hatujui kwenye walie.
Mhm.
Sasa bado tuko na ule madhe eh. Sio hata mara moja tulikuwa tunaenda hiyo ruti, tulikuwa tuna medi, hatutaki kwenda hiyo saidiani tupatane na huyo dozi.
Mhm. Yeah.
Ndi moja sasa huyu kijana mjamo akadai kutokelezea peke yake, sio anatokelezea naenda anapatana na Saule dozi sasa na Kinganya, naenda kupita naye anatokea kwa Kachumu na kindai kinapitia pale main, kindai kikasimamishwa, kaambiwa oya, kwani nilimfukuza kazi?
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Nasikia umepotelea kwa huyo madhe wa Shiro eh.
Ai. Mhm.
Kijana tukamuhata kwanza, kumbe shambeba, ampeleka wapi?
Mm.
Ampeleka chemba.
Kai.
Sasa ndio sato ifike, sato ikafika. Sasa sio wiki yote tunashindwa, muri wetu alienda, kumbe muri alienda akasundwa ile chemba huwa inafungwa.
Mhm.
Sababu saa walikuwa wanaendea ngadi madamu hadi kwa hosi, unaona
Mm. Kwa hosi hizi tu hosi za kawaida.
eh.
Mhm.
Sasa hivi mtoto unacheki hizi hosi sasa zenye zinakuanga wale wa kubadilisha damu, kwa kuongezewa group yako ikiwa ni fulani, unaona eh.
Mhm. Mhm.
Kuna kwa ile chemba ya damu ya kuweka damu eh.
Yeah. Mm.
Huyo msee akafungiwa wiki ikaisha. Sasa tu si wale wase wanakuja kutoa kafara bado, si wanakujanga every sato.
Mhm. Mhm.
Sato ikafika wakakamwe.
Yeah.
Siku kuja, kitu ya kwanza ilikuwa huyo muri kuingizwa kwa gari.
Mhm.
Kuingizwa gari, sasa hizo muri anapatiwa ngo kila kitu, ataka amefungiwa hapo.
Mhm.
Anapelekwa hadi food, we kula.
Mhm.
Kumbe muri ashauzwa.
Oi.
Tulikuwa kama watatu tusha already, nakwambia ilikuwa assignment alikuwa already amebook.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Anaambiwa utupatie na watoi wa yu ama utupatie mawakasi wako.
Yeah.
So already alikuwa ametuchoose sisi, so tulikuwa on the process eh.
Mhm.
Muri alikabebwa na kindai, kumbe muri alienda kaenda hivyo. Sasa tumebaki naye, tumezidi tu kuulizwa, kwani huyo muri mwingine mlikuwa naye aliendanga, si hatujui juu hatukuwa.
Yeah. Mhm.
Sasa venye mtu wa kukula kama mtu wa kukula mangoi wa kukunywa, unaona unajificha, unaenda unakata Take care you kani kuiva kishada unaenda unaiva kivyako mwezi na nyi wote.
Mhm.
So kila mtu alikuwa atumia vitu za huyu muri alishika nguo hivyo.
Yeah. Zake. Mhm.
Ile ndai anasukumwa ni ya wale manaija. Sasa walikuwa tuseme tu acha niwaite manaija juu mmoja tu ni yeye, mimi nilikuwa na ngam ni Mnigeria kulingana na look yenye anadunga eh.
Yeah. Yes.
Lakini walikuwa combination duru nachiki ushaitani international eh.
Mhm. Mhm.
Kuna place hakunanga madevo unakuta hadi kuna Msaudi, kuna Mrwanda hivyo eh.
Mhm.
Sasa wale madozi wale kusema eh.
Mhm.
Makaiko ya Mnigeria. Muri si tumemsaka, mzazi wake amekuja kuuliza mtoi, bosi anasema hata tulipo walipoteanga wakiwa wata na niye unasikia ni alikuwa amemsunda.
We. Eh. Mhm.
Sasa tuanze kutafutwa, kumbe magava wanasaidia Shaito kutafuta sisi ya sacrifice eh.
We. Mhm.
Anawachota hadi cheda na mamboto, picha ako nazo zetu.
Mhm. Yeah.
Walikuwa hadi job yake ungedu bila ile rada ya kukuonyesha na jina kamboto kako na jina unafanya job gani, we uko bucha, uko kitchen, uko waiter ama waitress, lazima uwe na kabaje.
Mhm. Mhm. Mhm.
So alikuwa na kulu zetu zote. Huyu msee hadi alikuwa itishanga ID, lakini sinao tukiwa watatu hatukuwa na ID, lakini tulikuwa tumefikisha hadi miaka na ikapita.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini saa hizo alikuwa ametoanga hizo mabaji, hizo ndizo zilikuwa zinatusaliti.
Yeah.
Kumbe msee hizi kamera ameweka hapo hivyo, ile chemba, hiyo chemba ndio inakuanga na ile rada ya kurekodi hiyo rada, kurekodi hiyo kamera eh.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hizo kamera zinakuanga na footage.
Mhm.
So ukidu kitu wewe unadhania yuko, hata alikuwa anaenda na park gari kwa car wash. Unaona eh?
Mhm.
Anakuja anajisunda huko. Wewe siku mzima utadhania yuko, kumbe anasorora venye nyi mnadu na mwenye anaweza choose, mwenye anaweza ingia bokiso rahisi nini.
Yeah. Mhm.
So juu mi na mi sikuwa mtu kubonga, mi nilikuwa najua kubonga hiyo si issue, mkono ndio pesa eh.
Mhm.
So ni pesa natafuta, si mikono ndio inafanya, mdomo ni kunyamaza.
Mhm.
So mdomo yangu ilikuwa tu niweke doba ni chanti.
Mhm.
Ndio nilikuwa mtu bado kupenda madoba za reggae nini, lakini bado undani wangu bado niko na ule umosta eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ifika mahali akakuta nimeweka gospel ya reggae.
Yeah.
Akaniuliza unajua unasikia venye wanasema?
Mm.
Nikamwambia mimi si ati natambua reggae, natambua hiyo message.
Aha.
Juu kila wimbo ikiimbwa inakuanga na kenye ina target eh.
Mm.
Mzai usikii akatutarget. Baadaye ilibidi tu akapata huyu madhe akamwambia, wewe juu ulinyang'anya majunia wangu, uliamua utawapea kazi, wewe wapatie, lakini vitu zote utawaambia,
Mm. Mhm.
sikia watu kusikiza.
Yeah.
Yeah. Umadhe tuliachanga sawa wakiwa grudge na huyo Buda.
Mhm.
Baadaye Buda akaanza sasa kuchukua wenye wamelive live kwa hiyo mboka.
Mhm.
So sisi tulikuwa mpya, so walikuwa rada yetu kwanza tuanze.
Yeah.
So hata tukiroast tutasema wao vijana wageni nini, lakini alikuwa anapendekana na wasee hiyo ruti juu kutoboka.
Mhm. Mhm.
Ungeenda jati useme ati unataka kukula, kose kula, unaenda hapo na unakula, anasema huyo chana huyo ni mimi namlipi.
Yeah.
Ifika mahali huyo mzai saa akatupata tukiwa na ule muri tulibaki na yeye.
Yeah.
Kwa kitu ya kwanza tulimwambiaje, sisi si maagent wa shaitani, hatutaki
Eh, hamdai.
sisi Mungu ni ametuchoose, na ndivyo hata papa yetu tuliona hapatufai.
Yeah. Mhm.
Ingiza kwani niliwakosea na nini? Kama si hakuna kitu umetukosea nayo, lakini si hatuwezi toka ile side tuko.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni side tuko ni ya Mungu. So we Mungu wako hata chachi yako hatukutaka kuwe.
Ndio hivyo.
Umzai akatuinsist, rudini kazi, nitaongezea hadi mshahara.
Mhm.
Akamwambia zi. Umzai anaenda sasa akachukua wale walikuwa wamekaa kaa tu miaka hapo kwa job, akaanza kuwauza mawaitress wawili wakahata.
Mhm.
Kukaka. So sio wanakuja sato, sio wanakuja hizo makafara zao hapo hivyo.
Mhm.
Umuri walikuwa potea mmoja, dem anapotea. Every sato lazima ungesikia kaskando. Hata kasi msee aende, unakuta msee mwingine, unakuta uko hapo boka umefia tu. Unaambiwa upeleke take away na hapo hivyo unaenda kama umepita penye unaenda, unapatikana na mapepana huko kwa mambolea, hasa kwenye mamuri alikuwa anaishi eh.
Mm. We,
Unacheki, yani ile life unajua unapatana na mashida mingi sana, na ndio survive inakuanga tu ujibelieve wewe mwenyewe na uwe honest.
Yeah. So sasa by the end of the day mlijitoa kwa hii ngori, mlisimama kinyinyi na mkasema nyinyi ni watu mmeamini God na si ati hiyo shetani, hizo shetani zake zinawaweza.
Na niye tunaambia, tulimwambia
Ehe. Live live hivi mnamwangalia.
kenye iko ndani yetu hiyo huwezi itoa, na uko unataka kutupeleka hiyo njia hata hatuwezi ota kaa tumeiye, so si tuache hivyo.
Mm. Yeah. Mhm. Hamwezi. Yes.
Ambia hata pesa zenyu hamtaki, si tumeridhika.
Mhm.
Kani ushaito hata kanisa yako unatuambianga Sunday ufunguliwi church unaendaga gani?
Mhm.
Naona ikafika mahali huyu mzee akaona ama vijana ewe nikawa wamenisoma, so walikuwa wanajua nikatumepewa hiyo siri na mtu, unaona eh.
Yeah. Hawezani. Mhm. Mhm. Mhm.
So ikabidi tu tukamaliza hiyo ngori.
Mhm.
Mzee baadaye ilibidi ahepe, waliona ama morio ile trust wananiona nayo ni ya Mungu, unaona eh.
Okay. Mhm. Yeah. Yes.
Na mimi nawaambianga naomba Mungu, kumbe Mungu wangu hana hiyo nguvu.
Mhm.
Mwambie na sisi hakuna kitu tunaweza fanya bila Mungu, hata pako ni kuangukia, uliangukia tukakuwa tuko hapo.
Mhm.
Mzee akatuangalia hivi, unaona sasa ni ile juko mdogo, mzee anakuangalia na macho hivyo kama ikausha,
Mhm.
kumbe wewe sasa unamwangalia unajifanya hata uangalii huko.
Okay.
Unajua ni mzae na uko kijana, hamwezi angalia na mnaangalia na hivi tu face to face, anaona wewe uko na kitu ndani yako.
Mhm. Ah.
Unajua macho huwa haidanganyi, ukiangalia mtu ndani ya macho utajua hadi siri yenye ana, unaona eh?
Unajua ukweli. Yeah.
So yetu tulikuwa tuepukana, juu hata maisha yetu unajua kuwa na zile nguvu za kuvuta mtu, unaona eh?
Mm. Yeah.
Naweza kuangalia hivi na uingie bokiso, unaona eh?
Mhm. Mhm.
So ilibidi huyo mzae tu akubali, akasema vijana, hii Nairobi mta survive. Mwambia mzae, si tunaamini Mungu sisi, tunaamini Mungu as long as tutalala njaa.
Hey, mnaamini God, mtasurvive. Mhm. Yeah.
Siwezi enda pale hivyo niambiwe niseme nasikia njaa nikose job naweza pewa ndio ni dish, unaona eh?
Mhm. Yeah. Mhm.
Mzee akatuambia ni wajanja, na alikuwa anasema mmetoka Moshadha mkuja ati kujanjarukia huku.
Mhm.
Ambia sisi tulikuwa tumejanjarushwa na Mungu mbele na tukati.
Okay.
So sisi yani nilikuwa jaribu kumaanishaje, kwa hii life lazima mtu ajitambue au ujijue na ujue wewe ni wewe na ni wewe Mungu na wewe na Mungu wako.
Mhm. Mhm. Yeah.
Juu kama tungekubali hata tungekuanga hata muri huyo muri aliniambianga sasa unajua yeye aliingianga church kabisa, sasa nakuanga apostle, unaona eh?
Mm.
Mimi na mimi nikaendelea tu na mihadarati zangu nikazikula, nikaona sina issue, issue tu ni Mungu, ikabidi nitulie.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
So yani bila Mungu hauwezi, na usikae mtu akuone kenye uko ndani yako.
So kwa mtu anakuwatch atakuangalia hivi na dredi aseme huu msee sijui nini mambo mingi, si unajua ile misconception eh?
Ndivyo.
And kitu najua waras wanaamini God sana
Bila musta
yani ile design, yeah.
mjaja yani Ndio unaona
So ningependa uongee na mtu yote anakuwatch na ako kwa situations ngumu ngumu, ama ako na pia misconception about msee ako na dredi, unaweza bonga na yeye kama in a minute or two.
ni tu huyo tu anani watch, mimi naweza mshoaje dread hizi ni mapambo tu.
Mhm. Yeah.
Unasikia mtu akiniita rasta nitaitika juu anacheki niko na rasta eh.
Mhm. Yes.
Lakini rasta ni roho, si nywele.
Mhm.
Hata msanii unakuta msanii ako na nywele amelea nati, lakini si kulea, zimeenda zimeshonelewa.
Mhm. Mhm.
Kesho utamuona ametoa doba ingine bila yenyewe, bila hiyo nywele, unaona eh.
Yeah. Mhm.
Unajuanga tu yani conception of your heart That's the way you're gonna survive.
Yes.
Unaweza, yani ukijiamini na uamini Mungu, hakuna situation inaweza kuwa tough kwako.
Good.
So mi watu wanani watch na amepitia situation kaa hiyo ama situation ingine hard more than me, aeke tu Mungu mbele na ata succeed kwa situation yote as long God above everything.
Yes. Okay. Okay.
Usikina, nimeshukuru Sister Mercy
Yeah.
kwa kila kitu, acha niseme hivyo, na Mungu akupatie bado hiyo roho.
Okay. Yeah, okay.
Wazi, shukran.
Shukran sana pia. At least tumeongea, unajua hizi story hazikwangi handi ni za every mtu tu atawatch, hadi mi ulearn, juu hii life tunaishi ndo tulearn. So thanks sana, ubarikiwe na mboka yako pia ijipe, everything unafanya ikuwe blessed.
Na wewe ubarikiwe na uzidi tu kuwa kupatana na wengi na unawapatia motivation ya kusurvive.
Aya. Okay.
Nashukuru.
Shukran sana.
Wazi.